Lakini nitakuachia mambo makubwa mawili. Naomba uyazingatie na uyafanyie kazi. Jambo la kwanza, nataka ukapime afya yako. Jambo la pili, naondoka. Nikirudi nataka kufanya maisha na wewe.
Oh, baby.
Sijamaliza. Nimeshakwambia kwamba nina mambo mawili. Jambo lingine, naomba uachane na hao watu wako, na kama utaendelea nao, tafadhali naomba mkapime kwanza afya zenu, ili mimi nikija, nataka tukapime afya kwa pamoja, ili tuanze maisha. Jambo lingine la msingi ninalokuacha nalo, naomba umuulize Sabrina ni mwanaume gani mwingine ambaye yuko kwenye mahusiano naye. Sabrina hayuko na wewe peke yako, ana mwanaume mwingine. Tulia, tulia, nikupe dawa ikuingie. Sabrina ana mahusiano na mwanaume mwingine, na wewe unamgalamia tu. Wenzio wanamega kisera.
Nilo, hii tabia uliyoianza hii. Umeanza kumkopi bosi Drana, sio? Yaani una tabia za kibaitazari baitazari yani. Wewe unafikiri hizi kamera hapa hazifanyi kazi? Unafikiri ni mapambo haya? Siku mabosi wakiamua kupitia hizi kamera unahisi utakuwa una kibarua hapa? Kumbuka huna cheo chochote hapa cha maana. Yaani ikitokea tu unaondoka hivi hivi, yaani hata ofisi haitikisiki. Tunabaki wenyewe tunatamba na tunakusahau. Hebu jitafakari. Hivi mfano umepoteza hiki kibarua, ufikiri familia yako utawalisha nini? Maisha yenyewe huko nje yalivyo magumu, watu wasiokuwa na kazi sasa hivi wanavyopata shida. Usawa wenyewe huu. Kwa nini ujionee huruma? Mbona mimi nakuonea huruma kuliko mimi navyo, yani kuliko hata ninavyojionea huruma, kwa sababu hata mimi at least na chochote. Nakujua vizuri Nilo. Nakujua vizuri nje ndani, una madeni kama yote, unategemea ukatwe mshahara. Unakuwaje wewe hivi wewe? Mbona upendi kazi yako? Hao wanawake watakupeleka wapi wewe? Utakufa kabla wakati wako. Yaani utapoteza kila kitu kabla wakati wako. Una mwanamke mzuri tu, ila kutu uko na huyu, uko na huyu. Hiyo kwanza shilingi ngapi unaopata? Unapata shilingi ngapi hapo ofisini mpaka unabadilisha sketi hivi? Eh? Yaani mimi nijua wanaume weusi mna akili. Najua unayo, ila sio wote. Wewe hauna. Yaani mwanaume tu mweusi ila wewe akili huna. Unaniangusha, nachoka. Eh.
Kazi yangu ilionileta mimi nimeimaliza, lakini nimegundua Duma una wanawake wengi sana. Ulikuwa na Sasha, akaja Sabrina, pia kuna mwanamke unawasiliana naye anaitwa Pipi. Huyo naye nimegundua kwa sasa hayuko Tanzania, lakini pia kuna mke wa mganga. Hapo hapo nimegundua kuna msichana mwingine unachati naye anaitwa Kendi. Duma, Duma Kendi achana naye, maana ana mahusiano.
Hautafika naye popote pale. Achana naye. Ninachoona mimi, wewe kwa sasa hivi ni kutulia tu. Hem, jaribu kutafuta mwanamke mwingine anayekufaa. Angalia mwanamke anayefaa kuwa mke, sio kuokota okota tu. Na uhakikishe kabla hujatangaza ndoa, mchunguze huyo mwanamke vizuri, umjue.
Nimekuelewa shangazi.
Najua unataka kurudi ofisini. Umepigiwa simu na wawekezaji wako kutoka Marekani. Naomba uzingatie walichokuambia, maana ukumbuke wewe ndio uliowashawishi wafungue tawi hapa Tanzania. Kwa hiyo usije ukawaangusha. Pia kama kuna mapungufu yoyote yametokea, hebu jaribu kuyaweka sawa. Kuwa mkweli, mi naamini wao watakuelewa.
Sasa shangazi, haya yote umeyajuaje?
Usitaki kujua nimejuaje, ila unafahamu fika kutoka ndani ya moyo wako, haya yote nilokuambia hayana uongo wowote.
Hii ni Movie In Swahili na TimeOfLove ndio series ambayo tunakwenda kuitazama kwa sasa kupitia Movie In Swahili, na hii ni episode ya 28 kupitia Movie Swahili. Leo tunakwenda kutazama highlight ni nini ambacho kimetokea kwenye hii episode ya 28. Basi nachokuomba ni wewe tu kusubscribe channel yangu ili unapata update za movie ambazo zinatoka kupitia platform ya YouTube kama vile Last Chance, Sikitu, Bado Nakupenda na Jini Kislani ya KP na The Boo. Basi nisikushoshe sana, tuwe tukatazame highlight ni nini ambacho kilitokea kupitia episode hii ya 28. Asante na utazamaji mwema.
Tunasonga mbele na sizoni yetu ya TimeOfLove na hii ikiwa episodi ya 28. Ni muda sasa wa Madam Mumi kuondoka. Leo wamekaa na Dranas sebuleni, stori zao zimechukua mkondo wa mahagano. Lakini Madam Mumi amemwachia majukumu Dranas. Kwanza ni kupima afya yake. Pili, anakwenda lakini akirudi anakuja kuishi wote. Tatu, aachane na mademu wote. Pia alimwambia mpenzi aliye naye Sabrina ana mwanaume mwingine. Mumi akuishia hapo, alimwambia na Duma aachane na Kendi sababu Kendi pia ana mwanaume mwingine. Tukiachana na Mumi tunarudi kwa Nero. Tumeona leo amekwenda mpaka kwa Kandi kupeleka ujumbe wa Dranas wa kimapenzi. Nero akaanza kumwaga sifa za Dranas kwa Kendi kwamba Dranas anatamani kuwa naye na Dranas ameahidi atabadilisha maisha ya Kendi. Nafasi aliyompa Sabrina atampa Kendi. Lakini kwa bahati mbaya ya Nero ndipo akaongia mume wa Kendi. Nero akabaki anajiuma uma. Jamaa akumchelewesha Kendi, akaanza kumshushia kipigo. Basi fanya kufuatilia episodi inayofuata kupitia.